Achana na lile shuka kubwa la Wikala Europe, usiku mmoja wa wapendanao, yani Valentine Day ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2017 katika mji wa starehe Paris nchini Ufaransa, unageuka ni usiku wa kulia kwa Andres Iniesta na muuaji ni Angel Di Maria, anawataabisha barabara klabu ya Barcelona kwa caves matata zinazokamilisha kipigo cha mabao 4-0 kutoka kwa PSG. Haikuzoeleka kumuona Iniesta analia mchezo ukiendelea. Ilikuwa dhahma kuona utatu wa Messi, Neymar na Suarez ukizalilika pale Parc des Princes. Ilikuwa ni kama kuunajis mpira kwa kuwafunga Barcelona mabao 4 kwa wakati ule. Naam, usiku wa Machi 8 ikawa ni usiku wa marudiano, huku dunia ikisimama na walabata wa Paris kwa kuamini safari ya Barca ilikomea pale. Kwenye mioyo ya vijana wa Katalunya, wao ilikuwa tofauti, waliamini mchezo wa marudiano watashinda, na haikuwa rahisi sana kuiaminisha dunia. Luis Enrique, kocha wa Barcelona kwa wakati huo, anaondoka kwenye mfumo wa 4-3-3, anaingia kwenye mfumo wa 3-3-1-3 ambao Mascherano, Pique na Umtiti walipewa majukumu ya kuzuia tu, alafu Rakitic, Iniesta na Busquets wampelekee mpira Messi aliyesimama peke yake kuwapa huduma Neymar, Suarez na Rafinha. Mchezo unashuhudiwa na watazamaji 96,620, idadi ambayo haikuwahi kufikiwa tena. Barcelona wenye ari, matamanio na kila uthubutu wa kusonga mbele walishinda mabao 6-1. Iniesta na Neymar katika kiwango bora, Rafinha anaongeza chaji, Busquets akaja kumaliza mechi iliyompa lawama refa Deniz Aytekin, Mjerumani aliyehukumu kesi ile. Suarez alianza kufunga na Barcelona walipofunga bao 3, Cavani akatibua. Mpaka dakika ya 90 ubao unasoma 4-1. Watu walianza kuondoka kibanda umiza, lakini uwanja wa Camp Nou ulisimama kuimba Messi on Club, wakimaanisha ile ni zaidi ya club. Na ndani ya dakika 6 yanafungwa mabao mawili yanayoipeleka Barca nusu fainali ya UEFA. Tangu dakika ya kwanza Barca ilionyesha ina sababu ya kustahili kushinda na walishinda. Ni kumbukumbu tamu mithili ya tendo lile la raha linalokuwa halali au najis kutokana tu na hali ya anayefanya. Ni zaidi ya hisia, machozi ya furaha ya Messi, Sergio Roberto na Andres Iniesta. Usiku ule ilimaanisha ndoto iliyokuja kuwa kweli. Ile ndiyo Barca, tofauti na ile iliyofungwa 8 na Bayern Munich. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.